Shirika la kupigania haki za kibinadamu mjini Mombasa la MUHURI limetoa wito wa amani kwa wanasiasa wote humu nchini wanapoendeleza kampeni zao. Mkurugenzi wa shirika hilo Fredrick Okada akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua msafara wa amani na hamasisho kwa wapigaji kura wa siku 5 katika kaunti za Kilifi, Mombasa, Kwale na Tana River, aliwataka vijana pia kukoma kutumiwa na wanasiasa ili kuzua rabsha kipindi hiki. Haya yanajiri huku mkutano wa Azimio eneo bunge la Malindi kukumbwa na rabsha baada ya kundi la vijana kuvamia mkutano huo uliokuwa waongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho pamoja na naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi, shati lake Saburi likichanwa kutokana na vurumai hilo.
Baadaye akawa awe naibu, akamwachia Mama Martha Karua. Sote tumekubali, si ni kweli? Kwa hivyo hapa tuko na Baba Raila Odinga na
Siku mbili tatu, na wengine wanasema, wameanza kusema ati oh, tumeona Azimio ama Raila Amolo Odinga ameamua anapeana cheo tena. Ndugu zangu wengine wakaendelea kusema shida yetu sisi sio wizara, na tulikuwa na mawaziri zamani wa ardhi. Nataka niwaambie, munaweza kuwa mulikuwa na mawaziri, lakini hawa mawaziri sio Hassan Ali Joho, my friend.
Ukiangalia counties kama Kwale na Tana River kwa jumla huwa ziko na record ya kuwa na violence wakati wa elections. Na pia tumechagua Mombasa na Kilifi kwa sababu ziko na idadi kubwa pia ya vijana ambao wameregister kura na wako eligible kupiga kura. Yeah. Kufikia sasa hatujapata visa vyovyote major va violence, electoral violence, isipokuwa kidogo kidogo katika hizi election campaigns, na ndio maana tunahimiza sana vijana ambao ndio wengi hapa Kenya, asilimia kubwa about 75% of the Kenyan population ni vijana. Tunawahimiza waweze kudesist katika any form of violence wakati wa elections, hata pia baada ya elections, ili tuwe na peaceful elections.
Tumeweka monitors, tuko na maobserver nyanjani, tuko na maagent wetu wana monitor hizi campaign na election in general. Kwa hivyo mwanasiasa yoyote ama mtu yoyote atakayeleta vurugu, kihakika atamchukulia hatua za kisheria. Tutapata na IEBC ku make sure kama ni mwanasiasa umefikishwa kotini, na ikiwezekana pia kabla ya election usimamishwe, usisimame. Kwa hivyo what we want is just peace, na we have been moving around kumonitor situation yote.